Mara nyingi tunapuuzia mazingira ya wakati tunaotembea nao na majira, na mtu mwingine siku yake akizaliwa huwa pia ajuagi hii siku nimezaliwa imeandamana na nini, ili niitendee kazi nione kitakachotokea kingine kizuri kwenye maisha. Wengi wanafurahi tu, oh, happy birthday, happy birthday. Unaweza ukafanya happy birthday, kumbe ndio siku yako ya mwisho ya kuishi duniani. Yes, hujaijua. Kumbe hiyo siku ndo roho ya mauti inafanya kazi kwa ukubwa, unaisherehekea, nasema umefurahi kwa mwisho, twende huko. Kwa lazima ujue hiyo mwezi niliozaliwa na hii siku hii ilikuwa ni siku gani? Okay, hii ni siku, ilikuwa ni siku ya ibada. Kwa mimi roho yangu inatakiwa impe Mungu ibada. Siku nimezaliwa ilikuwa ni siku watu wanagombana, inatakiwa nitafute amani. Maana kuna wengine sio wamezaliwa siku watu wamegombana kweli kweli. Pengine siku umezaliwa nesi ndo alikuwa anamshughulikia huyo mama anayekuzaa wewe, ndo anampiga kweli kweli. Alafu wewe unasherehekea baada ya kuitafutia iwe ipatikane amani. Kwa nini alipigwa siku wakati unazaliwa? Kwa unajikuta huyo mama hana amani kwenye nyumba yake, kwa sababu kila siku anapigwa na huyo mtu aliyezaliwa naye, anakosa furaha kwa sababu siku hiyo alipokuwa anazaliwa alikutana na kipigo. Itambue siku uliyozaliwa nayo ujue. Muulize aliyekuzaa, mwambie ilikuwaje huko niliponizaa kulikuwa shwari? Kama kulikuwa shwari, basi siku hiyo itangaziwe, ni siku ya kila siku, uwe na kitu cha kufanya kilicho kizuri. Alafu ushirikiane na watu, mule pamoja, mfurahi, na uwe na zawadi ya kumpa mama pamoja na baba.